VMix.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika? Leo nikikupa nafasi unitajie wasanii watano kutoka Kongo. Naamini ya kwamba hutoacha kumtaja msanii kwa muda mrefu ambaye amekuwa akifanya vizuri. Namzungumzia Awilo Longomba. Kwa mara ya kwanza alikuwa ni mpigaji wa ngoma katika ile bendi ya Viva la Musica huko Kongo, na mwaka 1995 kwa msaada mkubwa sana wa Dindo Yogo, namzungumzia mshikaji ambaye alitoa support kubwa sana kwa Awilo Longomba pamoja na Shimita na mtu mzima Sam Mangwana. Walifanikisha kwa mwaka 1995 mpaka albamu yake ya kwanza ya Awilo Longomba ikatoka, na izungumzia ile albamu ya Moto Pamba. Turuke kidogo, tunafahamu ya kwamba mwaka 2013 P Square waliachia album ambayo inaitwa Double Trouble, na katika ile album ngoma namba 10 inaitwa Enemy Solo. Walikaa chini wakaamua kumpa Collabo Awilo Longomba kutoka Congo, lakini P Square walidai ya kwamba hawakuamini kama Awilo angeweza kufanya ujuzi mkubwa sana katika kucheza, wakiamini kwamba huenda huyu ng'ombe kashazeka maini na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini kumbe uliosema kwamba ng'ombe hazeki maini siku zote umedhihirisha kwa Awilo Longomba. Na sasa ile ndoto ambayo kwa muda mrefu alikuwa anatuahidi ya kwamba atafanya Collabo na msanii wa kike kutoka Nigeria, namzungumzia Yemi Alade, imeshatimia. Wameshakaa chini na wameshafanya ngoma ambayo inaitwa Rihanna, na maanisha Awilo Longomba featuring Yemi Alade, ngoma inaitwa Rihanna. Na ile ngoma amefanya director mzuri ambaye anafanya vizuri na anafanya vichwa vizuri sana Afrika, namzungumzia Clarence Peter. Huyu ni director wa muda mrefu sana, na ile ngoma imefanyika kwa saa 5 tu. Of course ni bonge moja la ngoma.
Dance for me, Oriana, Oriana. Dance for me, Oriana, Oriana. Shake your body, Oriana, Oriana. Shake your body, Oriana, Oriana. Kale, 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 Nzama, Oriana, Rihanna, ma chérie, oh, Oriana. Kale, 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 Nzama, Oriana, Rihanna, ma chérie, oh, Oriana.
Hello, how are you? Hello, baby. Bonjour. I hear say you dey find me. What did I do? Say I resemble Shakira. Oga, I no sabi Colombia. Say I dey do like Rihanna. Say na me sing the umbrella. Follow me to the left, follow me to the countryside. Follow me to church, follow me to my boyfriend side. This our combo, it turn to tornado. Make them no go call police, so make we just Collabo.
Dance for me, Oriana, Oriana. Dance for me, Oriana, Oriana. Shake your body, Oriana, Oriana. Shake your body.
Okay, acha tukumbuke kidogo. Mwaka jana, mwaka 2016, Yemi Alade alichukua tuzo kupitia zile tuzo za MTV African kupitia kipengele cha mwanamuziki bora wa kike kwa mwaka 2016. Of course, na kuna kauli nyingi ambazo alizungumza sana Yemi kuhusiana na kutoa Collabo kwa baadhi ya wasanii. Na tukirudi nyuma mwaka 2013, Yemi Alade aliachia ngoma ambayo inaitwa Johnny. Of course, ulikuwa ni wimbo wa Afrika, kila moja alikuwa anaimba kuhusiana na ile ngoma ya Johnny na kila mmoja alikuwa anazungumzia kuhusiana na uzuri wa ngoma ya Johnny. Na ile ngoma producer ambaye alifanya ikawa ni hiti, ikawa ni ngoma kali, ni Selebobo. Of course, licha ya kuwa kwamba ameshafanya Collabo nyingi hapa katikati kati ya Selebobo pamoja na Yemi Alade. Yemi Alade amesema haoni tatizo lolote la kufanya Collabo nyingi na Selebobo kwa sababu ni mmoja wa watu ambao anawaheshimu siku zote katika muziki wake, na mafanikio ambayo ameyapata Yemi Alade ni kutokana na Selebobo kukaa chini na kuumiza sana brain, ndio maana ikatoka ngoma kali ambayo inaitwa Johnny. Of course, hivi sasa wanasumbua mtaani na ngoma ambayo inaitwa Konka. Hii ni ngoma ambayo anaimiliki Selebobo akiwa mpa Collabo bidada Yemi Alade, wote wakiwa wanatokea pande za Nigeria, Lagos. Mzigo unaitwa Konka bana. Of course Ni bonge moja la ngoma. Kwa mara ya kwanza naangalia video ya Konka nikapata nafasi ya kufahamu kwamba ni video ambayo yani haikutumia gharama kubwa. Yani kama sehemu fulani kama ufukweni kuna mchanga, wameka TV, alafu wameka vitu kama baiskeli na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa upande wa Selebobo anasema ilikuwa ni video nzuri sana ambayo ilikuwa inamfanya awe huru kufanya jambo lolote, kwa sababu ni tofauti na maeneo mengine unapewa time kwamba bana hapa inabidi ukae kwa muda fulani, huo umeshatoka, umeshafanya video na vitu vingine kama hivyo hapo. Anasema pale kwa upande wa Selebobo alikuwa ni mtu wa kurelax, kuimba na vitu vingine kama hivyo hapo. Konka.
No be mommy what a power, oh. Oluwa defender, oh. Nobody stronger, hey. Oh my God, oh. Only you fit turn like this to Galado. Oluwa power, eh. Baba see my hand, oh. Only you fit give brother man the grace, oh. Okwano Oluwa power, eh. Economy no good, oh. I dey with you, oh Baba. Love me or hate me, oh. Okwa munagi, oh Baba. I came, I saw, I conquer, eh.
I came, I saw, I conquer.
Now then I come, remember, say.
No be me do one more, na God do it.
God do it.
Na Baba God he be defender, eh. Oluwa power, nobody stronger.
No be mommy what a power, oh. Oluwa defender, oh. Nobody stronger, eh.
Oh my God, oh my God. Lines are falling for me in pleasant places, pleasant places, yeah. Oh my God, oh my God. How I go hustle from morning to night for nothing. When I serve the living God, gonna be no good, oh. I dey with you, oh Baba. Love me or hate me, oh, I still dey with you, oh Baba.
I came, I saw, I conquer, eh. Now then I come, remember, say.
Right. Leo nimeona nianze na video mbili tatu ambazo zimetoka Januari mwaka 2017. Basi niseme karibu sana kupitia VMix Revolution 2017. Mimi naitwa Mwaka the Boy. Usisahau pia kututembelea katika kurasa zetu mbalimbali za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kupitia Facebook andika VMix na kupitia Instagram andika VMix_channel10. Leo nitakuwa na story mbili. Story ya kwanza ni story ambayo inamhusu Ciara na story nyingine itamhusu msanii ambaye kwa mara ya kwanza aliibukia katika mziki wa Bongo Flava na saizi ameamua kutupilia mbali mziki wa Bongo Flava na kufuata mziki wa Injili. Ni nani? Usiondoke.